Elsewhere, a family in Turiru village, Gatundu North, is in deep mourning following the tragic death of their 11-year-old son, an incident that is drawing national attention to the ongoing doctors' strike that continues to cripple healthcare services across Kiambu County. The boy, who was battling a severe case of pneumonia, was rushed to the Igegania Level 4 Hospital on Tuesday morning. Despite efforts by medics on site, he succumbed to the illness at around 2 p.m.
The family members say their king needed specialized treatment and had been referred to Thika Level 5 Hospital. However, the referral was unsuccessful due to the ongoing doctors' strike, which has severely disrupted operations in key county hospitals. The grieving family blames the tragedy on the strike and delays in the transfer process, saying the boy might have survived if he had received timely care.
Leo asubuhi tulileta mtoto hapa Igegania atibiwe, lakini tukapata madaktari wamegoma. After kupata madaktari wamegoma, wakampea tu first aid. Naweza sema tu ni first aid. Juu hawakumfanya venye alikuwa anastahili kufanywa, hawakumpea ward. Alikuwa huyo mtoto alikuwa anafaa kuadimiwa, hakuadimiwa. Wakasema huyo mtoto labda apelekwe Maragua. Maragua yenyewe ambulance hairuhusiwi kufika kutoka boundaries za Kiambu ingie kaunti ingine. So tukaambiwa tutafute hospitali yenye iko karibu na iko Kiambu County. Kutafuta hospitali zote zikasema zimejaa juu ya income ya mgomo. Sasa hospitali zote zimejaa. Sasa mtoto tukaambiwa itabidi mkubwa wa hospitali Igegania atafutwe ndio ongee na mkubwa wa hospitali ya Maragua ndio apeane ruhusa ya ambulance itoke huku ipeleke mtoto Maragua, na ni kutoka 6 asubuhi hadi saa 7.
The incident reignited public outcry over the stalled negotiations between the county government and striking doctors.
Ningeomba viongozi wetu waweze kufikiria Wanjiku ili tukaweze kuona kana kwamba kuna mioyo tunaweza juu wakati wa madaktari wamegoma tunahatarisha mioyo ya watu wengi. So wale ambao tuliwatuma kwa kazi, tafadhali watufanyie kazi. Kama ni shida imepatikana kwa madaktari, wao wanaasiliana na wawe kitu kimoja ndio tuokoe maisha ya watu.
Residents and rights advocates are calling for urgent intervention to restore medical services, warning that more preventable deaths could occur if the deadlock continues. Jacqueline Macharia for Lunchtime News.